Kama Chasambi haujamchezesha mechi yoyote.
Eh. Mm.
Takriban mechi 6 za ligi hujamchezesha.
Eh. Mm.
Leo mechi hii tunataka tushinde.
Mm.
Wewe kweli ukifanya sabu unamtoa Morris, wanaingia kina Chasambi ambao hawajacheza kabisa.
Mm.
Hawana match fitness.
Mm.
Hivi mwalimu ni wa timu ndogo au tumeletewa? Na kama tumeletewa watuambie, maana hapa hapa Tanzania walimu wapo.
Eh. Mm.
Unaona bwana?
Eh.
Na pia kina engineer wanatuharibia sisi mpira wetu kwa sababu pia wanawatumia kina Matola.
Eh.
Mimi na uhakika wanawatumia kina Matola.
Engineer anatumia? Eh.
Ndio. Yaani wanawatumia kwa sababu gani?
Umegundua nini? Eh.
Wewe leo hii Simba inaweza ikawa na kila kitu.
Eh.
Hata kama tunakutana sisi wenyewe kwa wenyewe tunafariki wapi?
Mm.
Matola.
Kwa inawezekana Matola anatumika katika upande wa pili. Eh.
Matola anatakiwa atupishe kwanza, akae pembeni.
Eh. Eh. Mhm.
Akishatupisha Matola, sisi Simba tunaweza tukafanya vizuri.
Eh.
Matola, Pantev na mchezaji wao wamchukue huyo Kibisawala, watu wache wale wote.
Nani? Eh. Ala. Kwa maana hiyo Yanga kuna mkono wa Yanga katika mechi ya leo.
Pantevu ni kocha mdogo sana.
Mm.
Yaani kwa mechi moja aliocheza sisi Simba nani wetu afanye vizuri kiukweli.
Mm. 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 Namna alivyokosa goli yule Elie Mpanzu. Unadhani nini ambacho kinamkwamisha Elie Mpanzu ashindwe kulenga kwenye nyavu?
Mpanzu anaweza akajituma mwanzo.
Eh.
Mpanzu huyu sio Mpanzu wa zamani. Huyu sasa hivi energy kila anapocheza energy inashuka.
Mm.
Hatujui tatizo lake nini.
Mm.
Anaweza akafika eneo la mwisho la kuscore, sio Mpanzu yule alokuja.
Eh.
Akawa kama kachoka yani.
Mm.
Na ile nafasi ya Mligo. Mligo naye anatakiwa atafutiwe mbadala mzuri.
Hajakaa sawa bado?
Kwa hiyo safari ni ngumu,
Mligo bado.
Mligo bado?
Mligo bado.
Mnaenda ugenini. Mnahisi nini kifanyike ili muweze kupata matokeo?
Ugenini kama kocha ataenda hivi kwa kutumia nani wake, hawa viungo wake, hatuwezi kutoboa kama atacheza viungo bila striker.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Timu mwanzoni, timu zote za dunia nzima.
Mm.
Wenzetu jana wamesuluhu.
Mm.
Sawa.
Eh.
Wako nyumbani kwao wametoa sare na timu kubwa ile.
Mm.
Sisi hapa tunakwenda sasa ugenini, maana tuko nyumbani kwetu, tunatakiwa tushinde, sio tutoe sare wala tufungwe.
Mm. Hii kufungwa ugenini, hii inaweza ikafanya mkose nguvu ya kwenda kufanya vizuri ugenini.
Kwa sababu kila kitu yani security inaanzia nyumbani. Kama nyumbani ufanye vizuri unafikiri ugenini inakuwaje?
Mm.
Timu zote leo kwenye makundi, timu zote tulizokuwa nazo kubwa.
Eh.
Kwa sababu ile timu ambayo tunaitegemea ya mwisho ya chini leo hii imeenda kutoa sare na Experience de Tunis.
Eh.
Wewe unavyofikiri sisi tutaweza kweli kuperform?
Mm. Labda kukosekana kwa Musa Pimpin Kamara inaweza ikawa ni sababu moja ya kufungwa. Eh.
Hiyo sio sababu.
Eh.
Kipa anacheza, kacheza leo simdai, kacheza vizuri.
Mm.
Ile kosa la kimchezo.
Eh.
Sema kocha kuone sabu kama vile anafatuka. Kocha tu kuone sabu anafatuka.
Ah.
Kwa sababu sisi tunaenda away, zile timu zile zilizobaki zile zote kubwa. Kwa sababu hatua ya makundi hamna timu ndogo brother.
Mm.
Hamna timu ndogo kabisa.
Mm. Bwana mimi.
Sisi inatuuma, tunarudija nyumbani kwa sababu unajua sisi tunapotoka nyumbani Yanga isashinda jana. Sisi tunarudi nyumbani.
Mm.
Tunapita njia gani kaka?
Kwa hiyo inaweza ukakosa amani huko mtaani.
Sisi tutasimangwa mwezi mzima.
Mm.
Sisi tunasimangwa huko nyumbani.
Lakini mpira umechezwa, umeonekana kwamba mmecheza mpira.
Kucheza mpira na kufungwa tofauti.
Eh.
Sisi tunaweza tukacheza mpira hapo tukafungwa.
Eh.
Hivi tulipopoteza ni mbaya. Bora tusingecheza mpira hapo tushinde. Ingekuwa safi. Wenzetu wanajua kutumia uwanja wa nyumbani.
Eh.
Kamati ya ufundi haiko nayo vizuri.
Kwa hiyo matumaini ya kusonga mbele basi ndio.
Ano, matumaini ya kusonga mbele yapo kama tutabadilika.
Kwa hiyo nini labda
Huyu kocha ilibidi leo leo kwa sababu Simba timu kubwa ujue. Tofauti na timu iliyotoka, Simba ni timu kubwa.
Sisi tulikuwa hatuhitaji meneja, tulikuwa tunahitaji kocha.
Sisi hatujapata kocha.
lakini mlisema ndo kocha wa mpira yule.
Kwa kocha wa mpira ni sahihi, kocha wa mpira, lakini nategemea yule kocha akatoka timu ndogo na Simba ni timu kubwa. Kaka, mimi ninavyosema Simba timu kubwa, na huyu kocha anaweza akatumiwa Matola kumshawishi huyu kocha.
Kwa hiyo Matola hafai.
Matola anaweza akatumiwa kumshawishi huyu kocha. Wewe kama wewe nani mwanahabari, nikuulize wewe unaweza kumchezesha Chasambi ambaye hajacheza hata mechi moja kwenye mechi kubwa kama hii ya leo unamchezesha?
Kocha ndo anaangalia mazoezini, kocha anaangalia mazoezini. Mazoezini labda amemfaa.
Hizo sio mazoezini, mechi fitness. Sisi tunamdai kocha. Kama vipi huyo nani atoke, tunatue kocha mzuri. Sisi Sisi Simba hatutakiwa kujaribu. Sisi sasa hivi tunatakiwa tusonge mbele, sio kujaribu.
Kwa hiyo mpo kwenye tabu.
Eh?
Mpo kwenye tabu kwa hiyo.
Unasema
Mpo kwenye tabu kwa hiyo.
of course inawezekana tuko kwenye tabu kwa sababu sisi Simba timu kubwa sasa. Simba hatujafungwaga hatua ya awali nyumbani hapa geto, hatujafungwaga sisi hapa geto, hatujawahi kupoteza. National yale akija hapa anajua, vilabu vyote vikubwa vinajua hapa ni za moto. Leo tunapoteza kiboya kabisa.